Mheshimiwa Naibu Spika, nilipongeza kuhusu mradi wa Mwalimu Nyerere. Mimi naipongeza sana serikali na hivi karibuni imesema itaingiza megawati 470. Bado naliona tatizo Mheshimiwa Waziri, na nimshukuru sana Mheshimiwa Rais, nimpongeze, alifanya mabadiliko kwenye TANESCO, lakini matatizo bado yanaendelea. Mimi nadhani iko haja ya kufanya cross section kabisa ya hilo shirika zima, kuangalia huko ndani kuna nini. Kisingizio huko nyuma ilikuwa maji hakuna kwenye mabwawa, Mungu kaleta mvua za ajabu. Sasa kisingizio kingine ni mitambo haifanyi kazi. Okay, fine, mitambo itapona. Ninachokiona sasa Mheshimiwa Waziri, sasa hivi uzalishaji ni megawati 1200. Mwalimu Nyerere itaingiza installed capacity ni 1800. Mwalimu Nyerere itaingiza 2000, tutakuwa na takriban 4000. Lakini ukiangalia historia ya sasa, installed capacity 1800, unaozalishwa 1200 kama asilimia 63. Ukichukua historia hiyo hiyo ukaipeleka kwa Mwalimu Nyerere, maana yake tutakuwa na almost 1400 ndio zitakuwa zinakuwa produced kwa siku. Tutakuwa na megawatt 2600. Vijiji vyote vikipata umeme, vitongoji vyote vikipata umeme, umeme tutakao kuwa nao utatutosha kwa miezi 6 peke yake au mwaka mmoja. Kwa nini? Kwa sababu ninadhani kuna haja ya kuangalia vizuri wataalamu wetu huko ndani. Pale ambapo kuna sababu genuine tunawakubalia, lakini pale ambapo tunaona kabisa kwamba hata juhudi za serikali zinazofanyika haziwezi kuzaa matunda, iko haja ya Mheshimiwa Waziri kutazama upya. Mmetuwekea sawa mkurugenzi mpya yule Bwana Kisimba, lakini inawezekana wanaomwangusha bado wako pale pale kule chini, ndio ambao hawatimizi wajibu wao. Na hili lisipofanyika, Mheshimiwa Waziri, tutaendelea kulalamikia umeme. Lakini la mwisho, tuna vyanzo vingi sana vya umeme. Wenzangu wamezungumza kuhusu geothermal, lakini tuna umeme wa jua, tuna vyanzo vingine vya tungamotaka, tuna maeneo mengine. Na ushauri wangu hapa Mheshimiwa Naibu Spika, Tanzania ikiendelea, kwa mfano sehemu kubwa yetu ya umeme sasa hivi ilikuwa ni gesi, na gesi takriban megawati 1100. Sasa hivi tunaambiwa mgandamizo wa gesi umepungua. Maana yake ni kwamba tukiendelea kutegemea umeme wa Nyerere na hivi vyanzo vingine vilivyopo huko tunakokwenda, kadri mahitaji yetu yanavyozidi kuwa makubwa bila kufanya diversification, ipo siku tutajikuta grid imekatika, lakini kule tunakotegemea kutoa umeme, umeme hakuna. Sasa mimi nikuombe Mheshimiwa Waziri, tuende kwenye vyanzo vyote vya umeme. Kuna umeme wa makaa ya mawe, tutafute watu wafanye kwa PPP. Kuna umeme wa joto ardhi, tutafute watu wafanye. Tumepitia juzi hapa, tumesaini mkataba wa Ilena. Huu mkataba tuweke speed ili uweze kutusaidia. Lakini kuna umeme wa gesi ambao tunaendelea nao, na wenyewe tuendelee kuwekeza. Maana moja ya malalamiko yaliyoko kule ni kwamba hatuna uwekezaji mpya mwingine uliofanyika kwa takriban miaka karibu 20 kwenye umeme ambao unazalisha, kwenye gesi ambayo inazalisha umeme. Sasa hii maana yake nini? Maana yake ni kwamba tunaongeza idadi ya watumiaji wa umeme. Tunafikiria sana Mwalimu Nyerere ambayo kwa hesabu zinavyoonekana itaweza kusaidia kwenye soko kwa muda mfupi sana. Na maoni yangu ni kwamba nchi hii ni kubwa, maeneo potential ya kuinvest ni mengi. Tukuombe tu Mheshimiwa Waziri, kama inawezekana wakaribishe wawekezaji binafsi waweze kusaidia nchi. La mwisho Mheshimiwa Naibu Spika ni Tan Oil. Nilikuwa nasoma taarifa ya Tan Oil hapa na kwa kweli inasikitisha kidogo. Hawa walianza na mtaji wa bilioni karibu 100, 110, na wameendelea kufanya kazi na almost sasa hivi wana bilioni 26. Mheshimiwa, ukija kwenye
Asante Mheshimiwa ya pili hiyo.
Mheshimiwa, naomba nimalizie jambo moja tu.
Sekunde 2.
Ukija kwenye sababu za kwa nini wanafikiri wameshindwa kuendelea, wanasema kwenye taarifa yao ushindani usio sawa katika soko uliosababishwa na ukiukwaji wa taratibu za kibiashara unaofanywa na baadhi ya washiriki kwenye soko. Maana yake ni nini? Tan Oil ni shirika la serikali, umemdumbukiza kwenye ushindani na mashirika ya watu binafsi. Yaani kuwa tu ile advantage ya kuwa shirika la serikali hana, anakwenda kupambana kufukuzia zabuni na mashirika ambayo yana pesa ya kuhonga, ya kufanya nini, yanacheza naye biashara. Huyu mtu ata collapse. Kama tunataka survive, tumtengenezee threshold Kwamba hii threshold ya 10% tunakupa Tanoil, alafu huyu asyndicate na watu wenye makampuni makubwa apate pesa aweze kuingia kwenye ushindani kama shirika la umma. Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru sana.
Wenyewe hodi.
Bimdashi ndio mama kunifuata hadi nyumbani.
Ndio mwenzangu. Maana tumesubiri we na wewe hutokee kuleta rejesho. Haya, kuliko
Kadogo ana homa tangu jana. Sijui ndo ameota meno. Najaribu kumpa panado, joto linashuka lakini baada ya muda linapanda tena.
Yaani tangu jana mtoto anaumwa na umekaa naye ndani bila hata kumpeleka katika kituo cha kutolea huduma za afya.
Babake huyo amesema tumsikilizie kwanza.
Hapana mama Kadogo. Unatakiwa kuwahi haraka sana katika kituo cha kutolea huduma za afya pale tu unapona dalili yoyote ile ya ugonjwa. Watoto wanapoteza maisha kwa kucheleweshwa kupata matibabu au kukosa huduma sahihi.
Lakini Bimdashi, si kawaida kwa watoto wakiota meno kuwa na joto.
Wewe, hebu nyanyuka haraka tumpeleke mtoto katika kituo cha kutolea huduma za afya.
Zero Malaria inaanza na mimi, nachukua hatua kuitokomeza. Tangazo hili limeletwa kwenu na Wizara ya Afya kupitia Mpango wa Taifa wa Kudhibiti Malaria. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 199 bila malipo.